Muda wa kutoa sadaka umefika. Sasa na kuamuru uende ukamtoe sadaka yule kijana. Kwa kufanya hivyo itapelekea wewe kupandishwa cheo katika himaya yetu. Hivyo basi fanya kama nilivyokuagiza.
Sawa mkuu, nitafanya kama ulivyoniagiza.
Sawa, rudi katika mwili wako.
Naam.
Samahani, nimefanya kazi toka asubuhi, niko naomba unisaidie hata shilingi 2000 nikale, sababu njaa inaniuma sana na siwezi kufanya kazi na njaa hii nilokuwa nayo. Takufa bosi, naomba unisaidie.
Shika. Pesa inatafutwa kwa gharama. Pesa inatafutwa kwa jasho. Sasa nimekugia hilo buku. Nenda ukale alafu uwahi kurudi. Na kama ukaenda kula alafu ukapitia kwenye mishemishe zako zingine ukachelewa kazini kwangu, utanitambua mimi ni nani. Sihitaji unione mbaya kwenye kazi yangu, waga sina masiara. Sio, unanielewa?
Sawa. Sawa boss, mimi nitawahi kama unavyotaka. Ngoja nikale basi kwanza niwahi.
Okay, sawa, nenda.
Ah, kwaheri boss, asante.
Potea.
Asante.
Pesa zina kazi. Sio mtu unafikiria tu naomba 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 omba, fanya kazi mtoto wa kiume.
Blaza, naomba unisaidie. Hapo unavyoniona tangu jana usiku sijala. Kwa naomba unisaidie chochote kile ili niweze kupata kula. Hata kama ni 200 nitakula hata pipi. Nilikuwa naomba unisaidie.
Ndugu yangu.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana toka jana hujala?
Ndio. Tangu jana usiku sijala.
Na wazazi wako wako wapi madi waweze kukuhudumia?
Wazazi wangu walikufa mwaka jana na nyumba yetu iliungua na moto. Kwa hiyo ndo hivyo hadi leo niko hapa, niko na tanga tanga. Pale ndo kama nyumba yangu.
Pole sana mdogo wangu.
Asante.
Yaani cheza na vitu vyote, lakini sio kwenye kazi yangu. Pesa haitafuti kiurahisi kama wanavyofikiria hivyo. Ni lazima niwe na mikakati ya kwamba kazi yangu ina muda mwafaka bwana, huu muda wa kuingia, huu muda wa kutoka. Lakini mimi kwenye kazi yangu waga sina masihara kabisa. Bana, mimi nadhani nitakuwa nimeshaeleweka. Sinaga makona kona kwenye kazi yangu, lazima niwe nimenyoka ili tuelewane. Wewe unajua unachekesha. Matatizo yako na kazi yangu vinaingiliana vipi? Yaani wewe unajali matatizo yako kuliko kazi yangu, si ndio?
Bosi, sema matatizo yangu lakini ni matatizo tu ya mtoto na ni vizuri nilivyomsaidia sababu alikuwa hoi sana.
Hivi wewe unachukuliaje kazi yangu? Hii kazi mimi ndio inayoniweka mjini, alafu naona unaichezea, si ndio? Eh?
Bosi.
Bosi, unachezea kazi yangu? Unataka kuniona mimi mbaya, si ndio? Sasa hapa ndio umegusa panapouma.
Hamna bosi.
Si unaelewa? Kuanzia dakika hizi hauna kazi tena hapa.
Hamna bosi, naomba nisaidie. Mimi sina kazi nyingine zaidi ya hii. Bosi, naomba nisaidie.
Ungekuwa unajali ya kwamba hauna kazi nyingine zaidi ya hii, ungewahi kazini, lakini hadi hapo hauna kazi hapa. Mimi waga siajiri watu wapumbavu wapumbavu kama wewe. Na hata huo mshahara wako ambao umefanya kazi inabidi nikukate, sikulipi, mpumbavu mmoja wewe.
Bosi, naomba unisamehe. Hii ndio mara ya mwisho nakuomba, sitarudia tena. Haki ya Mungu wallahi na hapa.
Mwenyezi Mungu ananiona, naomba nisaidie. Boss, mimi sina kazi nyingine yoyote ile, hii ndo kazi ambayo nategemea. Kwa hiyo ukiniachisha kazi hii mimi nadhani nitakula wapi? Boss, naomba unionee huruma lakini.
Utakula wapi? Yaani utakula wapi kwenye kazi yangu? Wewe mpuuzi nini? Tembea.
Samahani bosi, samahani bosi, naomba unisaidie. Mimi nipo chini ya miguu yako bosi.
Nakwambiaje? Muda wangu wa huruma umeisha. Tembea. Sitaki kuona hapa.
Bosi, naomba unisaidie.